Habari za mida, ni Dr. Issa Mbashu hapa, daktari wa magonjwa ya binadamu, medical doctor. Karibu kwenye hii page yetu au ni group, kulingana unaangalia kutokea sehemu gani. Na lengo la hili ni kufanya kitu tunakiita health promotion. Health promotion maana yake ni kutoa elimu kuhusu masuala ya afya. Lakini pia kingine hapo tunachojaribu kufanya ni disease prevention, yani kuzuia magonjwa yasitokee kupitia hiyo health promotion. Kwa hiyo kwenye hii page tunategemea kwamba wewe utajifunza kuhusu masuala ya afya, dalili muhimu za magonjwa ili uweze kuyazuia mapema. Lakini pia utajifunza kuhusu viashiria hatarishi vya magonjwa tofauti tofauti ili uweze kuvigundua vinapoanza kabla hujafikia level ya kupata dalili. Lakini pia hata kama umepata maradhi, magonjwa, tunatoa ushauri kuhusu matibabu, pamoja na namna ya kufanya kitu tunakiita rehabilitation, kwa maana ya kwa wale ambao tayari ashadhurika na jambo. Let's say mfano ni mtu amekunywa pombe sana ameshadhurika nayo, namna ya kumrehabilitate. Au ni mtu ambaye amepata stroke na nini na vitu kama hivyo, au kavunjika mguu, kavunjika sehemu, anahitaji kufanywa rehabilitation kwa maana ya kusaidiwa kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo lengo la hili page ni mambo hayo makubwa ambazo ndo kazi za daktari tuseme. Kazi za daktari ni nne tunasema. Moja ni health promotion, kwa maana kutoa elimu ya afya. Ya pili ni kufanya disease prevention, kuzuia magonjwa yasitokee au yakitokea kupunguza makali ya madhara ya hayo magonjwa. Lakini jambo la tatu ambalo ni kubwa na la muhimu ni cure, maana yake sasa ndo matibabu yale tunayoona huko hospitalini. Tunakutana hospitalini tunafanya matibabu. Lakini jambo la nne ambalo ni la muhimu sana ni hilo la rehabilitation nimelitaja hapo. Sasa ieleweke kwamba habari ambazo mimi nakupa hapa ni kulingana na level yangu ya uelewa wa afya ya mwanadamu. Sasa kuna watu ambao uelewa wao umenzidi mimi. Kwa hiyo isije katokea kwamba umekutana na mtu ambaye tayari anakupa mwongozo, unasema Dr. Mbashu alisema. Lakini pia jambo lingine ambalo la msingi kuelewa hapo ni kwamba mimi nazungumza na wewe bila kukuona. Sijakuona hapo. Sijui wewe uko vipi au unaendeleaje. Kwa hiyo hili ambalo mimi nafanya hapa halichukui nafasi ya daktari wako wakati nazungumza naye. Yeye anakuona pale. Amekufanyia physical examination, amekufanyia interview na physical examination kwa pamoja, amefanya protocol za kufuatilia vipimo. Kwa hiyo yeye wakati ule yuko na wewe, anakuelewa wewe zaidi kuliko ambavyo mimi nakuelewa. Nimekaa chumbani, nimekaa kwenye ofisi yangu nyumbani hapa na natengeneza videos kwa ajili yenu. Kwa hiyo sasa kingine kinachotokea hapo ni kwamba naomba uelewe kwamba elimu ya afya inabadilika kila siku. Na kutokana na hilo ni kwamba kama elimu ya afya inabadilika kila siku, maana yake ni kwamba inawezekana ninachokisema leo kisiwe kweli kesho. Jinsi ambavyo mambo yanavyoflow kwenye health ni kwamba yanaflow kwa speed kali sana. Na hiyo speed imeenda ikiongezeka kwa miaka mingi, na sasa hivi tena baada ya kupita ile wimbi la COVID uviko 19, COVID-19, imetokea kwamba elimu ya afya imetanuka na imeongezeka speed katika level ambazo hatukutegemea. Kwa hiyo sasa inawezekana ninachokisema leo kisiwe cha ukweli kesho. Kwa hiyo usije ukajaribu ku disqualify kile anachokuambia daktari wako au rafiki yako au ndugu yako based on ninachokisema hapa. Lakini pia nategemea katika hili tutashare pia story kidogo kuhusu mazingira hospitalini, kwa sababu kinachotokea nafikiri jamii haielewi maisha ambayo madaktari wanakuwa nayo au wagonjwa wanapitia mahospitalini, au pia hawaelewi kazi ambazo wataalamu wa afya wanazipitia kwa ajili ya kufikia lengo la kukusaidia na kutatua tatizo lako. Nachoweza kusema ni kwamba kama wewe ni mtu wa kawaida, haupo kwenye sekta ya afya, ni ngumu sana tena usithubutu kusema kwamba unaelewa kile ambacho madaktari, manesi, wafamasia, watu wakunga na watu wengine wote wanaofanya kazi kwenye system ya afya wanapitia. Ni ngumu sana. Kwa hiyo hebu katika hili ambalo tunasema saa hizi, just try to appreciate, jaribu kuelewa na kuthamini kile ambacho wanaleta kwenye jamii. Asanteni sana.